43 maana yake wako mtaani. Watoto ambao wameripoti form 1 maana yake tayari wenzao wanaanza mazoezi ya kujifunza, si ndio? Hivi ambaye kabaki nyumbani akija leo akipewa mtihani inakuwaje? Atafanya vizuri? Wazazi, atafanya vizuri? Aibu itakuwa ni ya nani? Sio ya mzazi. Huyu anasimamiwa na mkuu wa idara ya sekondari, atasemwa sana huyu, hufundishi na hao wote watasemwa. Kumbe sababu tunayo sisi. Kwa hiyo tumetoa siku kadhaa. Mtendaji wa kata alikuja akazungumza na nyie, na afisa elimu wa kata alikuja akazungumza na nyie, niliwapa nafasi wazungumze na wazazi. Baada ya hizo siku ambazo tulipeana, maana kamata kamata ina kamata kamata hivi, ukikamatwa sasa hizi ukalipa 59,000 au 49 kwa sheria ya TAMISEMI, hivi hiyo hela unayo? Unayo? Sasa kwa nini unataka mpaka tusukumane? Lakini faida ya huyu mtoto akisoma vizuri, mimi leo diwani wa miaka hii, diwani wa miaka hii, kesho sipo, huyo mtoto ataendelea kuwa na faida kwenye familia yako na kwenye kijiji na kwenye taifa. Kwa ni waombe tuhamasishane, tushauriane, watoto waje shule. Kuna mtoto mmoja nimemwambia amepangiwa Mdemu, nilimwambia aje leo hapa. Mzazi wake yupo? Tuangalie kwenye simu. Mzazi wake yupo? Yupo yule mzazi? Yule mzazi yupo?
Simu.
Mtoto hayupo, ila mtoto alikuja, si yuko nje.
Mzazi wake hayupo kwanza.
Mzazi wake yupo? Samani, mzazi yupo?
Hayupo.
Mtoto?
Yupo mtoto.
Haya, mtaona sasa kichekesho eh? Mtoto ana hiari kusoma, na nikamwambia mzazi wake aje hapa leo tukutane, tuone changamoto ya mtoto kumwezesha kwenda Mdemu iko wapi. Hebu niambie, mzazi anarudi nyuma, mimi namsaidiaje? Namsaidiaje? Huyo mzazi anajitambua? Anajitambua, lakini anafanya kusudi. Mtoto mmoja mtakuja, DC aliniagiza na tumeshamuita ofisini na sijajua huyo mzazi kama yupo leo. Mtoto huyo amekuja, aliacha shule mwaka jana mwezi wa 7. Yupo?
Huyo alikuja jana.
Alikuja jana.
Yupo mtoto?
Hapana.
Eh.
Alikuja jana mzazi wake, mtoto amesema yeye ndo hataki shule. Kwa hiyo Yeye ndo hataki shule.
Mtoto amesema? Hapana, amepewa vitisho huyo mtoto. Huyo mtoto amepewa vitisho kwa sababu tumefuatilia ukweli, mtoto ana dhamiri ya kweli ya kusoma, ila mzazi anamtia vitisho mtoto kwamba utaenda kusoma kwangu, hama uondoke, hutapewa mahitaji yake. Kwa hiyo na mimi kama mwakilishi siko tayari. Huyo mzazi wa namna hiyo mimi nikukamata tu. Tena mimi naagiza mtendaji na polisi kata tunaye, wale ambao mnajua tunaye, rais ameshatupatia polisi kata yuko Bahi, tunashughulika na huyo mzazi. Haiwezekani mtoto akaonyesha nia ya kusoma, alafu mtoto ana akili vizuri sana. Yuko mmoja Uhelela, yupo?
Yule wa Uhelela yupo.
Yupo.
Yule wa form 1 eh? Yupo.
Yupo. Basi nishukuru yule Uhelela kama amejitambua, mtoto amemruhusu amekuja. Kwa hiyo mimi mwenzenu niko mbali, kata ina vijiji vitatu, lakini kila taarifa ya mtoto ninayo. Kwa niwaombe sana. Lakini kwa wale wazazi ambao tumewasaidia watoto, hapa unao watoto 20.
22.
22. Kule tulikuwa na watoto, manake kule sasa tumebaki na 50, 37.
37 itakuwa.
Jumla kata yangu ilikuwa na watoto 59. Kwa hiyo niwaombe wale wazazi ambao watoto wetu wamefadhiliwa na mfuko kwa ajili ya kusaidia gharama za mtoto huyu, niwaombe tuwasukume watoto waje wasome. Wasome ndugu zanguni, wasome kwa nia nzuri. Kesho tutakuwa na watu wenye elimu nzuri wanaojitambua. Leo si mnatazama Nagulo hivi ardhi iko pana kama zamani. Eh? Sasa mpaka kwenye njia za ng'ombe mnatengeneza mashamba. Kule mbuga na yenyewe imefanya nini? Imejaa. Hivi huyu mtoto asiposoma kesho anaishije? Eh? Ataishije? Matokeo yako utaenda kwa fulani ambaye kajaliwa kuwa na kipato cha mifugo, naomba uniazime ng'ombe nikuchungiage mimi mshahara wangu maziwa. Hiyo ndo mnaitaka? Eh? Halafu mtoto haendi shule, unambakiza nyumbani anachunga ng'ombe za kuwekezwa. Kesho si mmeona juzi watu wameuza mpaka mbolea ile, si ndio? Si walikuwa na ng'ombe? Zipo. Zipo. Kwa hiyo ukimsomesha mtoto unabakiza elimu yake ambayo hakuna mtu mwingine ambaye ataichukua. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wa Bahi B, Uhelela na Nagulo, tushirikiane na wataalamu, lakini pia tujiandaeni. Muda wowote fedha zitaingia hapa. Tukiwaambiwa kwenye kazi zetu za msingi ambazo Bahi hatujawahi kukwama, iwe kuchimba msingi, iwe kumwaga zege, Na vitu vingine tufanyeni kwa ajili ya kuweka mustakabali wa maendeleo ya kata yetu.
Kupitia mfuko wa elimu ambao umeanzishwa na halmashauri kwa lengo la kusaidia wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu, mfuko huu umewezesha halmashauri kuwa na ufaulu mzuri katika mitihani ya shule za msingi, kwa sababu wazazi wanatambua uwepo wa mfuko na hivyo wanahimiza watoto wao kuanza shule na kumaliza ili waweze kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza mpaka kumaliza kidato cha nne. Kupitia mfuko huu, wanafunzi wote wanaotoka katika mazingira magumu katika shule zote za msingi za wilaya ya Bahi wanaingia kwenye shule za sekondari kwa kusaidiwa kwa kupewa mahitaji muhimu ambayo ni ya msingi kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kwa mfano, watoto wanaotoka katika mazingira magumu wanasaidiwa madaftari, wanasaidiwa uniform, wanasaidiwa viatu, wanasaidiwa nauli kwa wale wanaoenda nje ya mkoa wa Dodoma, wanapewa pia posho ya njiani, wananunuliwa magodoro pamoja na mahitaji mengine. Kwa hiyo kupitia mfuko huu wanafunzi wengi wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza wanaanza na wanahudhuria shuleni kwa sababu wanapunguziwa au kuondolewa changamoto ile ambayo ingewafanya wasifike shuleni. Kwa mfano, kwa mwaka 2023 jumla ya wanafunzi 828 wamesaidiwa kupitia mfuko wa elimu vifaa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuanza kidato cha kwanza kwa mwaka 2023.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amos Rongoe, ni mkuu wa shule Bahi B Sekondari. Kiujumla ni kwamba sisi tumefurahia sana huu msaada ambao umeletwa, kwa maana kwamba mfuko wa elimu wa jimbo ambao kipekee kabisa unapatikana ndani ya halmashauri yetu ya Bahi na kupitia baraza lile la madiwani ambao create kitu kizuri kama hichi ambacho kina manufaa makubwa kwa watoto. Watoto hawa wengi wanatoka katika mazingira magumu ambayo wengine huwa wanashindwa kununua hata viatu au hata daftari, lakini kupitia huu mfuko hawa watoto unaweza ukaona wanapewa viatu, lakini pia wanapewa uniform kwa maana kwamba shati, sketi au suruali kwa watoto wa kiume, lakini pia wanapewa madaftari ambayo kwa uhalisia wake yanawasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba masuala yao ya kielimu yanakaa vizuri. Kama ambao umeweza kushuhudia baadhi ya watoto bado hawana uniform, lakini baadhi tayari wako kwenye mchakato wa kutengeneza uniform zao. Lakini kwa wale ambao wako katika mazingira magumu sana, kwa sababu baadhi ya watoto tulionao hapa unakuta wengine hawana baba, hawana mama, na wengine wanatoka katika familia ambazo ni duni, ambazo kwa msaada huu kwa ujumla wake umewagusa sana na umewasaidia kwa kiasi kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba inawatia ile motisha ya wale watoto kuona kwamba wanajaliwa na kuna umuhimu wa wao kuongeza juhudi zaidi ili waweze kufanikiwa kwenye masomo yao.
Naitwa Matabana Julius, mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari ya Bahi B.
Umepokea leo msaada wa nini?
Nimepokea msaada wa uniform.
Unazungumziaje kupewa huu msaada?
Nazungumzia, natoa shukrani zangu kwa msaada huu, nashukuru sana.
Unaahidi nini?
Naahidi nitatimiza yote kwa sababu mimi uniform hizo ni kwa ajili ya shule na mimi nitaendelea kusoma na kuzitumia hizo uniform.
Kabla ya huo msaada, yani ulikuwaje?
Kabla ya huo msaada kweli nilikuwa kwenye harakati, lakini harakati zilikuwa za chini sana, hata shuleni nisingeweza kuja.
Naitwa Happiness Severini Mseka, ni kidato cha kwanza sekondari B.
Leo mmepokea nini?
Napokea uniform
Na nini?
na viatu vyote tu vya muhimu vya shuleni tunapokea.
Unaiahidi nini serikali?
Naahidi ninatimiza yote nitakayoyafanya huku na siwezi kuacha, naweza kuyatimiza hadi nitakapoishia na hizo sare.
Ni kitu gani kingine ambacho unaiomba serikali ifanye shuleni kwenu hapo?
Naimba ili ifanye vizuri na wote tufanye vizuri.